Jina la kipekee. Hilo ni jina lenye mamlaka. Hilo ni jina ambalo limekuwa sababu ya maisha ya watu kubadilika. Hilo ni jina ambalo linaleta mabadiliko na ushindi juu ya maisha ya watu. Siamini kwamba unalibebaje wewe hilo jina. Sielewi unalichukuliaje hilo jina. Laiti kama unaelewa umuhimu na faida ya hilo jina na ukalibebea imani na namna kulitumia, siamini kama maisha yako yanaweza kabaki kwa hali ile ile. Labda bado unalichukulia kawaida, labda bado linaishi kawaida kwako, alijaanza kufanya kazi kama lilivyofanya kazi kwenye maisha yetu, kama lilivyobadilisha historia yetu. Watu walitujua kwa kazi hii, walitujua kwa maisha yale, walitujua kwa namna ile, lakini kupitia hilo jina la Yesu likaanza kutumilikisha vitu ambavyo tukuwaza kuwa navyo, likatuweka mahali ambapo hatukuwaza hata kama tutakaa mahali pale. Sijui unalibebaje kwenye akili yako, sijui unalibebaje kwenye ufahamu wako. Tukaanza kuishi maisha mengine tofauti kabisa na tulivyokuwa tunaishi pale zamani, kwa sababu ya jina hili la Yesu Kristo. Kama haujafunguka na kuelewa usamani na nguvu na uwezo uliomo ndani ya jina ile la Yesu, ndio maana halijafanya kitu juu ya maisha yako. Kwani tunapoombea watu wenye presha, wenye sukari, wenye magonjwa mbalimbali, vichaa, tunatumia jina la nani? Tunatumia nini kama si hili jina pekee la Yesu Kristo? Mimi najua, naona kwamba unakuja kanisani lakini bado haujawahi kuona nguvu, umuhimu na mabadiliko iliyomo ndani ya jina la Yesu. Mungu akupe neema kutafakari zaidi na kuona zaidi, hapo taelewa hili jina ni la aina gani. Wakati hatujajua, lilipokuwa linatangaza mtaani tulikuwa tukisomea watu, lakini lilipokuja kwetu lilibadilisha aina ya maisha yetu, litusaidia kwa kiwango kingine, kwa namna nyingine, lilinipa mwanga na njia, lilinipa mwongozo wa maisha, lilinielekeza natakiwa niwe mtu wa aina gani, lilinifundisha kwa namna nyingine. Naposikia hili jina la Yesu moyoni mwangu huwa natetemeka sana. Hujajua usamani wa Yesu Kristo. Panderebo shakandarabo. Hili jina ndo limebeba suluhisho ya kila kitu kwenye maisha yako. Watoto, ndoa, mabadiliko, suluhisho ni hili jina. Ndio.
Limebeba shakarabushata, ndo limebeba suluhisho. I know what I mean. Najua ninachomaanisha, ninaelewa kabisa. Siku tu utampa Mungu Yesu nafasi ya mbele, ukambeba kwa namna nyingine moyoni mwako. Yesu nisaidie. Mpaka nderishata. Yesu nisaidie. Sio jina la kawaida. Chochote unachokihitaji kimefungamanishwa ndani ya jina. Akasema hata sasa bado hamjaomba, ombeni kwa jina langu nanyi mtatendewa. Chochote whatever unachokitaka, badilisha mtazamo. Chochote unachokitaka kimefungamanishwa ndani ya jina la Yesu. Huwezi ukaleta mabadiliko ukafanya chochote bila hilo jina. Nataka watu wanaijua thamani ya hilo jina na wanataka libadilishe maisha yao. Shika sadaka yako kuanzia 10,000, pita nao mbele katika hali ya imani kabisa, ukijua hili ndio jina ambalo tumepewa. Hakuna lolote nalolitaka nitakaloliomba, nitakalolitaka katika mwaka unayekuja limewekwa ndani ya jina la Yesu. Nataka imani yako, beba sadaka yako kuanzia 10,000, pita nao mbele. Nitamke neno kwa ajili ya jina hili. Ninaamini ninachokiongea na ninaelewa ninachokiongea. Utachukulia kawaida, lakini nasikia mguso mwingine kwa ajili ya jina hili. Wai haraka, kimbia haraka, kimbia haraka sana. Pokoshaka nerebo. I know about that this name. Naelewa kuhusu hili jina. Beba tu 10,000 yako. Hili ndo neno lililotumwa hapa duniani. Mbingu na nchi haikuumbwa pasipo neno, haikuumbwa bila neno, na neno ndo huyu alikuwa ni Kristo aliyetumwa. Beba hiyo 10,000 yako, pita mbele. Panderebo shakapa pokorina manderebo shapa. Ili jina ambalo linaleta afya, jina linaleta ukombozi wa uzima. Ninakuhakikishia leo utaona. Usiangalie hela yako, angalia jina ambalo litakuleta mabadiliko leo. I put you in front of my destiny. You are all matter. You are all matter. I put you in front of my destiny. You are all matter. No. Kuna mtu anasemeshwa moyoni, sina cha kukupa siku ya leo, nataka nikupe jina hilo. Hatima yote unaitaka, mabadiliko unaitaka, iko ndani ya hilo jina. Na nataka nikupe leo ile jina. Pokorina mashapa. Jina hilo la Yesu Kristo, jina.
lileinua wanyonge, jina lililobariki watu wengi. Mwanangu, siku ya leo umekuja hapa kwenye madhabahu kwa kuibeba sadaka yako kwa ajili ya hili jina lenye neema, lenye nguvu, jina lenye ushindi, jina ambalo gari lako imeungamanishwa ndani ya hilo jina, nyumba yako imeungamanishwa ndani ya hiyo jina, kazi yako imeungamanishwa ndani ya hiyo jina, biashara yako imeungamanishwa ndani ya hiyo jina, kampuni yako imeungamanishwa ndani ya hiyo jina, watoto wako wameungamanishwa ndani ya hiyo jina. Chochote unachokitaka kimeungamanishwa ndani ya hiyo jina. Nami kupitia jina hilo la Yesu, utakapotoka hapa leo, ninaomba kila kitu unachokitamani ndani ya mwaka 2023 katika hilo jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lipitalo majina yote, jina lileinua watu wengi, lilobadilisha maisha ya Petro, ikamtoa kwenye uvuvi, ikamfanya kuwa mvuvi wa watu. I pray for you now. Na kuombea leo hii maisha yako yasiwe kama yalivyokuwa ndani ya mwaka huu. Mungu akupe ngazi maradufu, akupe ngazi ya kupanda, akupe ngazi ya kwenda hatua, akupe ngazi ya nguvu na ushindi kupitia hili jina la Yesu. Neema ya Bwana itembee na wewe katika jina la Yesu. Amen. Weka sadaka yako kwenye madhabahu na neema itatendea na wewe in the mighty name of Jesus. Amen. Mungu abariki, mpige Yesu makofi kwa ajili ya watu wao, na itakuwa kwao. Naomba ukae, naomba ukae. Unapokaa, Mungu awabariki. Praise and worship, kaeni pia. Nataka niwe na wewe kwa muda mdogo sana, lakini muda uliobeba nguvu sana na ushindi na mabadiliko. Kwa sababu hiyo nitaomba unisikilize na unifuatilie kweli kweli. Amen. Andika kuikomboa siku yako ya kuzaliwa. Kuikomboa siku ya kuzaliwa na kuibariki. Kuikomboa siku yako ya kuzaliwa na kuibariki. Kuikomboa siku yako ya kuzaliwa. Mvua inakusumbua, unanisikia? Unanisikia? Amen. Naomba unisikilize kwa makini, maana nitakuwa na ufunuo mbili tatu kwa ajili yako. Natamani mtu aelewe kwamba iko sababu kubwa sana tena sana ya tukio hili la mwezi wa sita, la mwezi wa 12 kuwepo na tukio ya kuzaliwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kuna sababu kubwa ya kiroho ambayo ukiangalia kimwili utaichukulia kawaida. Ukiangalia kimwili utaiona kawaida. Lakini ukisimama kiroho utaiona tofauti sana, na tena tofauti ambayo imejificha Kwa watu wengi ambao hawaelewi, na ndio maana asilimia ya wengi hufikiria pilau, asilimia wengi hufikiria mavazi mazuri, asilimia wengi hufikiria namna ambavyo atakavyoisherehekea siku hii ya kuzaliwa. Lakini imejificha sana kwenye maisha ya watu wengi kwa sababu ni namna ya kiroho sana. Na ndio maana tukio hili la kiroho la kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo huwa linafanyika ama lilitokea mwezi wa 12, ambao ni mwisho wa mwaka, ambao mwanadamu anaenda kuacha mwaka, na ule mwaka ambao anauacha hautajirudia tena, lakini unakuwa unabaki kwenye historia ya ulimwengu wa roho katika hali ya mbingu. Lakini kimwili hautaona tena mwaka 2022. Inabaki kama historia, inabaki kama kumbukumbu ya matukio fulani ambayo yameweza kutokea katika miezi na siku iliyotokea ndani ya mwaka ule. Mbinguni huwa inabaki na mwaka na inafahamu matukio ambayo yametokea kila mwaka na mwezi wake na siku yake. Kwa hiyo mwaka ni tukio ambalo linakuwa linahifadhiwa katika ulimwengu wa roho mbinguni kwa namna ambavyo watu wengi huwa hawaelewi. Na ndio maana mwaka wa kuzaliwa wa mwanadamu ni mwaka ambao huwa unahifadhiwa mbinguni katika ulimwengu wa roho bila watu wengi kufahamu. Na ndio maana leo nitaka nifafanue kwa kina sana na nieleweshe watu waelewe na kwa nini nakwambia kuikomboa siku yako ya kuzaliwa na tarehe yako na mwaka wako. Ni kwa sababu mwaka huwa inabaki katika historia ya ulimwengu wa roho. Mwanadamu yoyote anayeitwa mwanadamu ana matukio makuu matatu. Mwanadamu yoyote anaitwa mwanadamu anabeba vitu vikuu vitatu ambavyo ndiyo matukio yake inayofahamika kimwili na kiroho. Inayofahamika kiroho na kimwili. Sema amen. Tukio la kwanza la mwanadamu, mwanadamu ana mwaka wake wa kuzaliwa. Tukio la kwanza la mwanadamu, mwanadamu ana mwaka wake wa kuzaliwa. Nimekwambia mwaka ni tukio kubwa sana ambayo inahifadhiwa mbinguni katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana mwaka wako wa kuzaliwa we kama mwanadamu hauwezi ukajirudia tena, lakini mbinguni inafahamika, mbinguni inabaki hivyo hivyo, mbinguni inahifadhiwa, lakini tarehe na siku vinakuwa vinajirudia kwa sababu maalum. Nataka mtu anisikilize kwa makini sana leo, kwa sababu maalum. Kwa hiyo mwanadamu ana mwaka. Mwanadamu yeyote ambaye ni mwanadamu anaitwa mwanadamu lazima ana mwaka wake wa tukio la kuzaliwa. Mwanadamu anaitwa mwanadamu, ana mwezi ulioko ndani ya mwaka ya kuzaliwa. Mwanadamu ambaye anaitwa mwanadamu ana siku yake ya tukio ya kuzaliwa. Hiyo inamfungamanisha mwanadamu anayeishi leo, anayepumua leo, anaye mwaka wake wa kuzaliwa, mwezi wake wa kuzaliwa na siku yake ya kuzaliwa, Lakini mwaka haujirudii, unabaki unahifadhiwa kwenye anga ya kiroho, kwenye ulimwengu wa roho mbinguni. Lakini mwezi na siku inakuwa inajirudia kwa ajili ya mwanadamu. Sawa na mwanadamu alivyo na matukio matatu, na ndivyo mwanadamu kwenye maisha yake huwa anatembeaga ama huwa anatembea na matukio makuu matatu. Tukio la kwanza la mwanadamu ni tukio lake la kuzaliwa na mama yake. Tukio la pili kuu ya mwanadamu ambalo tunasema ni furaha ya sherehe yake. Tukio la kwanza ni kuzaliwa, ambayo inabeba furaha, inabeba amani, inabeba sherehe kwa watu wengine. Tukio la pili la mwanadamu ni tukio la kukamilisha sherehe ya ndoa, kufunga ndoa. Na ndio maana si rahisi sana tukio la kufurahi la ndoa, shetani hapendi litokee kwa mwanadamu. Ni tukio ambalo analifunga. Hilo ni tukio la pili la mwanadamu, la kuvaa shela, la kufunga ndoa. Tukio la tatu la mwanadamu ambalo si la muhimu sana ni tukio la kufa kwake. Haya ni matukio matatu mwanadamu alionayo, ni sawasawa na matukio ya mwaka na mwezi na siku. Mwanadamu huyo mwanadamu tena amezaliwa mara tatu. Mwanadamu huyo kama mwanadamu tena kwa vitu ambavyo aweza kavitambua, mwanadamu amezaliwa mara tatu. Nisikilize kwa makini sana. Tukio la kwanza la mwanadamu kuzaliwa ambalo tunaliita ameumbwa. Mwanadamu amezaliwa mbinguni, alikuwepo kabla ajaja hapa duniani. Ina maana mwanadamu amezaliwa, roho yake imeumbwa mbinguni. Mbingu ndio ilianza kumuumba mwanadamu. Kwa lugha nyingine ili uweze kunielewa, alianza kuzaliwa. Ina maana mwanadamu alianza kuzaliwa mbinguni kabla ajaja hapa duniani. Kila mwanadamu aliyoko hapa alikuwepo mbinguni, aliumbwa na Mungu mbinguni, alizaliwa na baba yake Mungu mbinguni. Hiyo ndio tukio la kwanza la mwanadamu kuzaliwa. Alizaliwa mbinguni, na mwanadamu huyo aliyezaliwa mbinguni, hapo ndipo Mungu alimpa kila kitu cha kwake. Hapo ndipo Mungu aliyembariki mwanadamu aliyekuwepo mbinguni kabla ajaja hapa duniani. Ina maana sisi wote ambao ni wanadamu, tukio letu la kwanza kuzaliwa au kuumbwa, mbingu inajua. Paulo alikuwepo mbinguni, na mwaka uliyezaliwa mbinguni ya Mungu kuumba, Mungu anaitambua na kuijua. Na mwaka ule ambako uliumbwa mbinguni, malaika walijua ameumbwa mtu wa aina gani ambaye atakuja afanye nini hapa duniani kwa majira fulani. Nisikilize, leo ni kuzaliwa kwa Yesu, nataka nikueleweshe vizuri. Nani ananielewa? Haleluya. Na ndio maana katika Biblia ukisoma Yeremia ile sura ya kwanza na ule mstari wa 4, andiko lile lina maana sana. Yeremia ile sura ya kwanza na ule mstari wa 4, Neema soma hapo. Andiko hilo lina maana sana, tena lina maana sana kweli kweli.
Yeremia sura ya 4, sura ya kwanza mstari wa 4. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Vizuri. Rudia tena vizuri.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Mungu alimjua kama nani?
Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Nalikutakasa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Kaa ubarikiwe.
Amen.
Hii neno, andiko hili ina maana sana kwenye akili ya mwanadamu aliyoko hapa duniani. Ina maana sana kama huwa unasoma Biblia na kuombea sana na kusihi sana na kushauri sana, nenda ukasome Yeremia hii kwa utulivu na kwa maana sana, utaanza kujijua kabla haujazaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yako, Mungu alikujua. Alikujua ukiwa wapi? Alikujua ukiwa mbinguni. Ina maana mbinguni ulikuwa pamoja na Mungu. Tunaona kuzaliwa kwa kwanza kwa mwanadamu ni mbinguni. Kuumbwa namba moja kwa mwanadamu, ameumbwa mbinguni. Kwa hiyo utambulisho mkubwa wa mwanadamu kujijua yeye ni nani, amebeba nini, ameumbwa kwa kusudi gani. Mwanadamu huyo ni pale alipozaliwa mara ya kwanza mbinguni, alipoumbwa mara ya kwanza mbinguni. Yeremia aliumbwa akiambiwa kwamba nimekuzaa kuwa nabii. Kabla haujazaliwa na mama yako nilikuumba mbinguni kama nabii. Sababu ya mimi kukuumba, nimekuumba kama daktari, kama mfanyakazi mahali fulani. Ni nani anaweza akajijua kuzaliwa kwake mara ya kwanza alizaliwa kama nani? Kuumbwa kwake mara ya kwanza akiwa mbinguni kabla hajaja duniani amezaliwa kama nani? Aliumbwa kama nani? Hii ndio vitu vya msingi vya mwanadamu yoyote anatakiwa aanze kuelewa. Mara ya kwanza kuumbwa niliumbwa kama nani? Mara ya pili mwanadamu kuzaliwa, nimesema amezaliwa mara tatu. Mara ya pili mwanadamu kuzaliwa, amezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake. Mara ya pili mwanadamu kuzaliwa, amezaliwa na baba yake na mama yake. Mungu akamwambia Yeremia, kabla haujaingia kwenye tumbo la mama yako, kabla haujaingia kwenye tumbo la mama yako nalikujua. Kuzaliwa kwa pili kwa mwanadamu, amezaliwa na mama yake na baba yake. Sasa mama na baba wanamzaa mwanadamu kwa kusudi. Mama na baba wanamzaa mwanadamu kwa kusudi maalum. Mama na baba hawamzai mwanadamu kwa sababu wanataka wao wamzae. Wanamzaa mwanadamu kwa kusudi maalum. Ina maana hivi, mama yako na baba yako kukuzaa ni uzao iliyobeba kusudi ndani yake. Niko naongea na watu. Na maana kuzaliwa kwa mara ya pili kwa mwanadamu ambao amezaliwa na baba yake na mama yake ni uzao iliyobeba kusudi. Nini maana neno kusudi? Kusudi na maana iko sababu maalum ya mwanadamu huyo aliyezaliwa na mwanamume na mwanamke hapa duniani kwa kusudi la kutimiza lengo fulani ambalo Mungu alianza kumzaa nalo, alianza kumuumba nalo akiwa yuko mbinguni. Kabla hajaja hapa duniani, kabla hajazaliwa mara ya pili hapa duniani, Mungu alipomleta sasa hapa, amemleta kwa kusudi maalum. Ajaja kwa bahati mbaya, amezaliwa kwa kusudi maalum. Nataka hii aina mbili ya wewe kuanza kuzaliwa kabla sijaenda ya tatu, Uanze kuielewa kwamba namba moja, nikiwa mbinguni Mungu alinijua kama nani. Namba moja, nilipoumbwa nikiwa mbinguni Mungu alinijua kama nani. Hakuna ambaye Mungu asiyemjua alikuwa nani mbinguni. Kila mmoja Mungu alimjua alikuwa ni nani mbinguni. God knows you. Na ndio maana tunayafanya leo si kwa sababu tumetaka kufanya, ni Mungu alitujua tutakuwa watumishi wake alipotuumba namba moja kuanzia mbinguni. Ile nafasi ya kwanza kuzaliwa mbinguni alitujua sisi ni watumishi wake. Namba mbili, kuzaliwa ni kutimiza lengo, ni kutimiza kusudi. Baba na mama kumzaa mwanadamu ni kwa ajili ya kutimiza kusudi sasa la kimungu. Watu wa Mungu, nisikilize. Hapa ndo kuna shida kubwa ambalo Mungu anajua na shetani huwa anajua. Shetani ana upeo na ufahamu wa kujua ya kwamba huyu mwanadamu anayezaliwa na mama yake leo amekuja sasa kwa ajili ya kutimiza lengo, kutimiza kusudi. Maana vitu vyote tayari ameisha kuwa navyo, amepewa akiwa mbinguni. Sasa leo hii amezaliwa kwa ajili ya kutimiza kusudi. Na ndio maana mwanao yeyote ambaye unamuona ni mdogo amezaliwa, lazima uanze kujua huyu amezaliwa kutimiza kusudi. Mwokozi wetu Yesu Kristo alikuwepo mbinguni na alibeba ukuu mbinguni, alibeba utakatifu mbinguni, alibeba ushindi mbinguni. Alipokuja hapa duniani sasa azaliwe tena, akuzaliwa kwa sababu ya kuzaliwa, alizaliwa kwa kusudi maalum. Yesu alizaliwa kwa kusudi maalum. Ndio sababu ya yeye kuja hapa kupitia kwa mwanamke ili atimize kusudi. Ina maana mwanamume yeyote ama mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke amezaliwa kwa sababu ya kusudi maalum. Unaweza kumgeukia mtu kamwambia, unalifahamu hilo kusudi maalum ya wewe kuzaliwa mara ya pili hapa? Yesu shakandere boshapa indere boshapa. Sitaki kuwa maisha ya kawaida. Sitaki watu wawe wa kawaida. Sitaki hali ya kawaida. Sitaki mtu aishi kawaida. Sitaki. Kwa sababu umezaliwa na mama yako kwa kutimiza kusudi, shetani yuko pale. Hataki lile kusudi ulitimize. Yule aliyezaliwa nyota yake inaonekana. Amezaliwa kwa kusudi la kitu fulani. Mbingu zinajua na malaika wako pale wao wanaelewa. Huyu amezaliwa kwa kusudi fulani. Uchawi na uganga unajua amezaliwa kwa kusudi fulani. Nia kubwa ya shetani, nia kubwa ya maadui wa maisha yetu ni usitimize lile kusudi, maisha yako yaanze kuharibikiwa tangu kuzaliwa. Maisha yako yaanze kwenda vibaya tangu kuzaliwa. Uharibifu uanze tangu kuzaliwa. Matatizo ya watu wengi hayajaanza ulipokuwa mkubwa, yameanza tangu kuzaliwa kwako. Maana shetani hujua na ufahamu kwamba huyu amezaliwa kwa kusudi. Na ndio maana Yesu alizaliwa kwa kusudi ya ukombozi maalum. Ilifahamika na ikajulikana huyu amezaliwa kwa kusudi ya kukomboa. Hajazaliwa ili aje atalii. Na ukombozi wake, oh, watu wa Mungu mnielewe. Nampenda Yesu. Anampenda Yesu kama mimi. Aseme amen kubwa. Anaijua Yesu amezaliwa kwa kusudi maalum, aseme tena amen.
Amen.
Mgeukie mwenzio mwambie amezaliwa kwa kusudi.
Amezaliwa kwa kusudi.
Yesu Alipozaliwa mbinguni na utukufu wote alikuwa nao ameubeba yeye. Alipoletwa hapa duniani kuzaliwa na mama yake, angalia kusudi la Mungu, alijua huyu ni mkombozi wa ulimwengu, na ukombozi wake ni tofauti na ukombozi wa Nuhu. Wanadamu waliangamia kwa gharika ya maji. Ili niweze kumkomboa mwanadamu kwa gharika ya maji aliyekuwa wangu, nilitumia safina. Safina ndio ilikuwa sababu ya ukombozi wa kumkomboa mwanadamu aliyetaka kuangamia na gharika ya maji. Lakini mwanadamu huyu wa pili anayetaka kuangamia na gharika ya moto na jangwa la moto, nitatuma safina ambaye ni Yesu Kristo, sio safina tena ambaye ni ya Nuhu. Nisikilize, nisikilize watu wa Mungu. Safina ambaye ni ya Nuhu ilikombolewa. Mungu akumtumia Nuhu ili aikomboe wanadamu na gharika. Mungu alimwambia Nuhu, tengeneza safina.
Oh yes.
Safina ilibeba kusudi la kukomboa watu.
Oh yes.
Lakini Yesu alikuja kama safina yeye mwenyewe ili akomboe watu.
Yeah.
Nisikilize kanisa. Safina ilikuwa na mlango ubavuni ili watu waingie. Yesu alipigwa mshale ubavuni, mkuki ubavuni, damu na maji ilitoka ili watu wakombolewe.
Amen.
Safina ilitua kwenye mlima Ararati. Yesu alikufa kwenye mlima Goligota ili tupate ukombozi juu ya maisha yetu.
Amen.
Nisikilize, naongelea safina ambayo ni Yesu amekuja kukomboa.
Amen.
Aya, aya, aya. Safina ilitembea juu ya maji ili isiangamize watu. Yesu alitembea juu ya maji ambayo ni safina yeye mwenyewe ili watu wapate ushindi. Aya. Nani ananielewa?
Amen.
Wakati wa safina Nuhu alituma njiwa alete ujumbe na taarifa. Wakati wa batizo wa Yesu, njiwa alitoka mbinguni ili mkamilisha kwamba yeye ndio safina halisi.
Amen. Oh yes.
Naongea na nani?
Amen.
Naongea na nani anataka ukombozi wa safina?
Amen.
Mungu alichukua mnyama, akachukua njiwa, akachukua paka, pusi, akaweka ndani ya safina, lakini vikuumana. Yesu yeye alisema atakayekaa ndani yangu nami ndani yake atafanya lolote, atafanyikiwa. Yeye ndiye safina ya kweli aliyekuja ili kukomboe na gharika la moto. Ananielewa? Sema amen kubwa.
Amen.
Angalia huyu mtu hawakumtengenezea safina, lakini yeye mwenyewe alifanyika kuwa safina.
Oh yes.
Nani ananielewa?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo anza kuona kusudi lake la yeye kuja hapa duniani, mama yake kumzaa, amebeba kusudi kwa ajili ya kukukomboa wewe.
Hallelujah.
Ili jina unalichukuliaje?
Amen.
Ili jina unalielewaje? Unalibebaje ili jina la Yesu? Kuzaliwa kwa mara ya tatu ni kuzaliwa pale unapompokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Naongea na watu ambao hawajampa Yesu maisha yao. Sasa naomba uniulizie jirani yako, umezaliwa mara ya ngapi? Yaani umekamilisha yote, mbinguni umeumbwa na Mungu, umezaliwa na mama yako na Yesu Kristo umempokea. Kama umezaliwa mara ya tatu, je, unatembea viwango vya aina gani ya maisha? Nataka sasa leo mtu anielewe. Fungua Isaya ile sura ya 9 na andiko langu moja na nikuache na uendelee. Fungua Isaya ile sura ya 9. Nataka nikuache ndo kale pilao, lakini nataka nikupe maana ya hili jina ili leo hii ni hilo jina ambalo limekuja kwa ajili ya kukomboa siku yako ya kuzaliwa. Maana wakati mama yako alikuzaa ndo majaribu na misukosuko ilianza hapo. Hebu nifungulie Isaya.
Isaya 9. Sura 9.
Sura ya 6 inabeba kusudi kubwa.
Mstari mtu wa Mungu.
Isaya ile sura ya 9 na mstari wa 6 imebeba kusudi.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Tumepewa mtoto mwanamume.
Tumepewa mtoto mwanaume.
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake.
Naye ataitwa jina lake.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa ajabu.
Mshauri wa ajabu. Mungu mwenye nguvu.
Mungu mwenye nguvu.
Baba wa milele.
Baba wa milele.
Mfalme wa amani.
Mfalme wa amani.
Sikiliza, kwa ajili yetu amezaliwa mtoto wa kiume. Kwa ajili yangu, kama si kwa ajili yako, shauri yako. Kwa ajili yetu, kwa ajili yangu amezaliwa mtoto wa kiume. Tunaona kusudi la Yesu kuzaliwa ni kwa ajili ya watu, na amebeba uweza wa kifalme mabegani mwake. Kuna nguvu anaibeba ambalo ni jina aliyopewa lenye uweza wa kifalme ndani yake kwa ajili ya kumtakasa, kumkomboa mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Siku zote huwa ni mwenye uovu na mwenye dhambi na ni mwenye laana na balaa. Ayubu akasema mwanaume aliyezaliwa, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, hujaa taabu na shida. Sababu ya huyu mwanaume kuzaliwa, anakuja kumkomboa mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke kwa hali ya misukosuko na shida juu ya maisha yake.
Amen.
Watu wa Mungu, Yesu akazaliwa kwa ajili yangu mimi. Nini maana ya kwa ajili yangu? Ina maana hivi, chochote unachokihitaji juu ya maisha yako, kubadilisha hali ya maisha yako kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, yuko aliyezaliwa kwa ajili ya watu, ambaye ni nani?
Amen.
Inawezekana wewe umezaliwa juu ya mke wako, juu ya mama yako, juu ya rafiki yako, lakini yeye amezaliwa kwa ajili ya kila mmoja atakayekubali kumpokea.
Amen.
Kila mmoja ambaye yuko tayari na kulithamini na kulitambua hilo jina, limezaliwa kwa ajili ya kila mwenye shida, kila mwenye tabu, kila ambaye anaona hawezi kuendelea, amezaliwa kwa ajili ya watu wote.
Amen.
Hili jina lina nguvu kuliko, na tathmini sijue jina ipi ina nguvu kama hii ambayo imezaliwa kuliko sisi. Amebeba neema kubwa juu ya kubadilisha maisha ya watu. Nikiangalia historia tulikotoka, ni kweli mbinguni ilitutambua na tukazaliwa na mama na baba yetu, lakini zile laana za baba, laana za mama, laana za baba zilifunga maisha yetu. Matatizo mengi yakashikaa ndani ya maisha yetu, tukashindwa kufikia kusudi. Lakini aliyezaliwa kwa ajili yangu, nilipomkubali tu, akaanza kuonesha njia mpya kwa ajili ya maisha ya kwangu, nataka niende wapi.
Amen.
Nikiangalia, nataka niangalie kipi kina nguvu kumzidi, kipi kinaweza kubadilisha maisha ya mwanadamu ambaye watu wengi wanashinda kulibeba hili jina. Ni kweli mti ina nguvu, mti huu mti una nguvu, lakini mti mbele ya chuma, mti hainaga nguvu. Chuma inaweza ikaikunja mti. Inaona chuma ina nguvu, lakini chuma kwenye moto huwa inayayuka.
Amen.
Inayayuka. Moto ina nguvu, lakini maji inaweza ikaizimisha moto.
Amen.
Na moto ukazimika. Maji yana nguvu, lakini jua inaweza ikaikausha maji.
Amen.
Na maji yakakauka. Jua ina nguvu, lakini mawingu yanapoteza jua na jua haionekani na ionekani. Mawingu yana nguvu, lakini upepo inaweza ikaipeleka mawingu na yasionekane tena.
Oh yes.
Upepo una nguvu mkubwa, lakini milima inazuiaga upepo.
Oh yes. Yes.
Milima inazuia upepo. Angalia, mlima una nguvu, lakini mwanadamu anaweza akapanda mlima na akaimiliki mlima. Mwanadamu ana nguvu, lakini mauti inaweza ikamwangamiza mwanadamu.
Yes.
Mauti ina nguvu, lakini jina la Yesu lilishinda kifo na mauti. Yesu ana nguvu. Aya, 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 aya. Na litathmini li jina ambalo lilishinda mauti na likainuka, ndio jina ambalo naliachilia kwako leo lianze mambo mapya. Analielewa sema amen zaidi ya mwingine.
Amen.
Poko shekana marabo shaba.
Nani ananielewa aseme amen.
Amen.
Nani ananielewa? Mwambie mwenzio hili jina ndio nalitaka hili. Mwambie suluhisho ya maisha yangu nalitaka hili jina.
Amen.
Tumia hili jina vizuri. Kaa na hili jina vizuri. Simamia hili jina vizuri. Sina cha kukupa kwa jina la Yesu. Simama na uende. Haleluya.
Oh, yes.
Sina dhahabu, sina almasi, sina fedha, lakini yuko aliyezaliwa kwa ajili yako wewe mlemavu.
Yes. Yes. Yes.
Yuko aliyezaliwa kwa ajili yako wewe mgonjwa. Yuko aliyezaliwa kwa ajili yako wewe mwombaomba. Kwa jina hilo nenda tena kwa jina la Yesu.
Amen. Oh, yes.
Anayetambua ya kwamba amezaliwa kwa ajili yangu, amezaliwa kwa ajili yako. Hebu sema kwa jina la Yesu nitabadilisha hatua ya maisha yangu.
Kwa jina la Yesu tabadilisha tu maisha yangu.
Sema kwa jina la Yesu naenda hatua nyingine in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Aya pokorina mama nderebo shapa sete kaporobo shatama indekerebo shaka papa porina mashapapa. Mti unakunjwa na chuma, chuma inayayushwa na moto, moto inazimwa na maji, maji inakaushwa na jua, jua inapotezwa na mawingu, mawingu pepo inaiondoa, upepo milima inaizuia, milima inatawaliwa na mwanadamu anayepanda, mwanadamu kifo kinamuua, lakini jina la Yesu, aya,
Yes. Hey.
jina ambalo nataka leo nikupe, mauti haikumshinda, mauti haikumshinda.
Aha. Yeah.
Lazaro siku 4 makaburini alitolewa pale, maana amezaliwa kwa ajili ya watu.
Oh, yes.
Aya, amezaliwa kwa ajili yako, kuifuta aibu yako, kuondoa umasikini wako, kuondoa magonjwa yako, kuondoa presha yako, kuondoa ukimwi, kuondoa laana, kuondoa balaa.
Amen. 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 Yes.
Anayesema sema Yesu.
Yesu.
Ai, pokorina mashapa. Kwa ajili yetu amezaliwa mtoto wa kiume na uwezo wa kifalme uko mabegani mwetu. Yeye ni mshauri wa ajabu.
Amen.
Amezaliwa huyo ni kwa ajili yetu.
Amen.
Hii ni jina ambalo ndio sababu ya kila kitu.
Oh yes.
Bartimayo alipoliona lile jina akajua hili ndio jina litakalonisaidia. Waliyepita pale ni wa majina mbalimbali, lakini jina la Yesu Bartimayo alijua atanitoa hapa muda mrefu nilipokaa. Mimi nataka mtu mmoja abebe jina la Yesu moyoni, aliamini jina la Yesu moyoni, atembee na jina la Yesu. Ambaye hajampokea Yesu mpokee leo. Ambaye hajamwamini Yesu mwamini leo. Ambaye wewe na Yesu nenda naye leo. Ambaye mjui Yesu usimama naye. Ekereboshapa. Usiamini dini, mwamini Yesu. Usiamini mafahari, mwamini Yesu. Usiamini mama yako na baba yako, mwamini Yesu. Yesu anaweza. Rapokoshapa. Inua imani juu ya Yesu. Inua imani. Inua imani juu ya Yesu. Amezaliwa kwa ajili yako. Wapi unahangaika? Shida iko wapi? Mwamini Yesu. Mitume na mitume walikuja wakaondoka na wamekufa na kaburi yao lipo. Manabii na manabii walifariki, mitume walifariki, watu wenye ufahari waliondoka, lakini alipozaliwa, sikia nikwambie, wengi wamekufa, lakini yeye mauti haikumuua, alipaa juu. Yeye hakuzama katika mauti, yeye alishinda mauti akapaa juu. Angalia uweza wa Yesu huyu. Nani ambaye amwamini Yesu kwa hali ya moyo? Amezaliwa kwa ajili yangu, amezaliwa kwa ajili yangu. Toka nilipozaliwa mara ya tatu, nimeona ukuu wake juu ya maisha yangu, nimeona ukombozi wake juu ya maisha yangu, nimeona akinitetea, nimeona akinishindia vita, nimeona akiwa mbele yangu, nimeona akinisimamia, nimeona akibadilisha maisha, akinipa familia ya watoto. Nimeona Yesu jina lake, nimeona mfariji wangu, nimeona amani yangu, nimeona amani nguvu yangu, nimeona mtetezi wangu Yesu. Pokea Yesu leo. Shekera mashapa. Mwamini Yesu leo. Yeye ndiye jina lipitalo majina yote.
Shika mama rabo shapa pori na mashapapa, kwa jina la Yesu. Kiwete simama na uende, simama na uende. Mitume walijua cha kumpa mwanadamu ni jina la Yesu, sio pesa. Pesa zinaishaga, sio pesa, sio mavazi, mavazi yanaisha, sio magari, magari yanaharibikaga, sio nyumba, nyumba zinabomokaga, lakini Yesu aweza akabomoka, Yesu aweza akaisha. Ukimpokea moyoni mwako leo, akizaliwa moyoni mwako leo, anaanza kuitembelea destiny yako, anatembelea hatima yako kwa jina la Yesu. Corona mama rabo sheterabo shekelelebo mama ikarabo shanarabo. Yesu, Yesu, inama aya Yesu, Yesu, hata sasa bado mtaomba. Ai, ombeni kwa jina langu nanyi mtatendewa. Hakuna jina lingine tupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Yeye ni mkate wa Sharon, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni jiwe kuu la pembeni, yeye ni simba wa kabila wa Yuda. Pori na mayetekereboshapa. Yesu nisaidie. Bartimayo alilia, Yesu nionee huruma, umezaliwa kwa ajili yangu Yesu. Shapa. Nataka mtu mmoja leo Yesu amuonee huruma maisha yake. Nataka mtu mmoja Yesu amtendee mambo mapya. Nataka mtu mmoja Yesu amponye tena. Nataka mtu mmoja Yesu amuinue tena. I know the power of Jesus. Najua uwezo wa Yesu. Nataka mtu mmoja Yesu amuonekanie hapa leo. Ai. Yesu nionee huruma. Niko hapa Yesu. Niko hapa Yesu. Maadui zangu ni wengi. Yesu simama upande wangu. Inamarapashapa. Najua umezaliwa kwa ajili yangu. Funga moyo wako, omba. Kama unaweza muomba Yesu. Mwambie Yesu niko hapa. Mwambie Yesu anza upya tena. Mwambie Yesu anza upya tena. Yesu anza upya. Anza upya juu ya moyo wangu. Anza upya tena maisha yangu. Anza upya tena kazi yangu. Anza upya tena Yesu. Anza upya.
Shaka mama mama shapa. Pokoni na mama ramo shikapa. Puri ni shapa. Shaka porobo shata. Ipo nguvu ndani ya jina la Yesu. Ipo nguvu ndani ya jina la Yesu. I believe that power. Ipo nguvu ndani ya jina lake. Usichukulie kawaida jina la Yesu. Ipo nguvu ndani ya jina lake. Yeye ni mkombozi wetu. Shikataka. Mandiri kapoko shaka. Mandiri kushaka. Pokoro shaka. Funga moyo wako. Mruhusu Yesu akaribie ndani yako. Open your heart. Namuona leo anataka aingie ndani ya mtu. Anataka azaliwe ndani ya mtu leo. Funga moyo wako, Yesu azaliwe ndani yako leo. Open your heart. Open your heart. Akasema napisha hodi. Akasema mimi napisha hodi. Atakayesikia sauti yangu na kufungua moyo wake, nitakuja na kufanya makao ndani yake. Yesu anapisha hodi leo. Anapisha hodi. Nani ambaye yuko tayari kufungua moyo wake? Anataka ingie ndani ya mtu. Anapisha hodi leo Yesu. Anapisha hodi. Ataacha, atakuacha mpweke, atakuacha yatima, atakuacha mkiwa, atakuacha uvuke mwaka bila ushindi, hatakuacha uvuke mwaka na magonjwa, hatakuacha uvuke mwaka na ile hali. Naona anapisha hodi ndani ya moyo wa mtu, anataka leta ushindi ndani yako. Hapa ni wote na fungua moyo. Shekerebo shamna mama rabo shapa. Porina mama rabo sheterebo. Kumbuka ulikotoka. Kumbuka maisha yako. Remember what you come from. Yesu anaacha na wewe. Yesu anaacha na wewe. Anaacha na mtu hapa. Namuona kuna mdada Mungu anampokea. Kuna mdada hapa, neema ya Mungu inashuka. Neema ya jina la Yesu inashuka ndani yake. Kuna mtu hapa, neema inashuka ndani yake. Anapisha hodi ndani ya moyo wa mtu. Nani anafunga moyo wake hapa? Hodi na maya tekererere shapa. Ila shapa. Hautabaki na hali ya ile tena. Magonjwa yanaishia hapa. Huu ni mwaka kila laana inaishia hapa. Kila misukosuko inaishia hapa. Unavuka na ushindi mpya. Hapa. Porabo. Saka. Porinama. Yesu. Yes. Ukiwa umefumba macho yako, inua mikono yako, fumba macho yako. Taka leo mpokee Yesu. Taka mpokee Yesu leo. Taka leo mpokee Yesu. Na kama uko hapo hujawahi kumpokea Yesu, mkaribishe leo. Taka leo kwa kumaanisha kabisa, leo mpokee. Mpokee leo. Uleta mabadiliko. Yesu leta mabadiliko. Yesu alibadilisha maisha yangu. Alibadilisha maisha yangu. Yesu alinibadilisha mimi. Alinitoa mbali.
Yesu alibadilisha hatua yangu. Yesu alibadilisha maisha yangu. Nina sababu ya kumuinua. Na ndio maana amezaliwa leo ili nianze upya mwaka, nitembee na neema yake. Ndio maana amezaliwa, nitembee na neema. Ndio maana amezaliwa leo. Karibisha Yesu. Usiweke moyo mgumu. Usiweke moyo mgumu wa mama wa dada sheta. Poraba sheta mama. Shakapa. Pori na mayata. Yesu nakuhitaji.
Yes, yes.
Inua mikono yako, tamka ya maneno. Kama hatutaweza kuikomboa jina lako, unatakiwa leo, hata kama ushawahi kuokoka, unatakiwa umkaribishe Yesu tena upya. Kama unaweza kupiga magoti utapiga. Ukiweza kuinua mikono yako utainua. Kila mmoja aliyoko hapa utakaa katika hali ya utulivu, ukifumba macho yako kabisa, ukimtamani Yesu, ukimtamani Yesu, ukimkaribisha leo tena ndani ya moyo wako, ukimkaribisha tena ndani yako. Shakapo, tamka ya maneno, sema Bwana Yesu. Kanisa lote tamka ya maneno, tamka ya maneno kwa hali ya kutoka moyoni, kutoka moyoni, kutoka moyoni, kutoka moyoni, ukiwa umefumba macho, kutoka moyoni. Ukihisi kupiga magoti utapiga, ukihisi kulala utalala, ukihisi kuinua mikono yako juu sana, ni wewe. Angalia usamani aliyezaliwa kwa ajili yako leo. Unamhitaji tena na tena ndani yako. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
niko mbele zako leo,
niko mbele zako leo,
nahitaji msaada wako
nahitaji msaada wako
juu ya maisha yangu,
juu ya maisha yangu.
Naomba unirehemu,
Naomba unirehemu,
naomba unisamehe
naomba unisamehe
makosa yangu yote
makosa yangu yote
niliyoyafanya kwa kujua kwangu, hata kwa kujua kwangu,
niliyoyafanya kwa kujua kwangu, na kwa kutojua kwangu,
yale makosa ambayo nimezaliwa nayo
yale makosa niliyozaliwa nayo
toka asili ya tumbo la mama yangu.
toka asili ya tumbo la mama yangu.
Bwana Yesu nisamehe.
Bwana Yesu nisamehe.
Ninakuomba leo
Ninakuomba leo
ufute jina langu kabisa kwenye kitabu cha hukumu,
ufute jina langu kabisa kwenye kitabu cha hukumu,
uandike jina langu
uandike jina langu
kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima.
Ninakukimbilia wewe leo,
Ninakukimbilia wewe leo,
uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
kwa maana imeandikwa,
kwa maana imeandikwa,
mtu akiwa ndani yako
mtu akiwa ndani yako
amekuwa kiumbe kipya.
amekuwa kiumbe kipya.
Ya kale yamekwisha,
Ya kale yamekwisha,
tazama yamekuwa mapya.
Tazama yamekuwa mapya.
Bwana Yesu, nakuomba leo,
Bwana Yesu, nakuomba leo
uzaliwe ndani yangu, ndani ya moyo wangu, Bwana Yesu, nakuomba,
uzaliwe ndani yangu, ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu, nakuomba,
zaliwa ndani ya moyo wangu,
zaliwa ndani ya moyo wangu,
na vitu vile vyote,
na vitu vile vyote
niliyokabidhiwa na Mungu,
nilivyokabidhiwa na Mungu,
toka mbinguni,
toka mbinguni,
toka mbinguni, navyo vizaliwe,
toka mbinguni, navyo vizaliwe.
Mafanikio yangu yote, baraka zangu zote, nyota yangu, izaliwe upya tena, izaliwe upya tena,
Mafanikio yangu yote, baraka zangu zote, nyota yangu izaliwe upya tena, izaliwe upya tena.
Adui aliyefifiza, nyota yangu, na siku zangu za kuzaliwa, kupitia uzaliwa wako leo, nami nizaliwe upya.
Adui aliyefifiza nyota yangu siku zangu za kuzaliwa, kupitia uzaliwa wangu leo, Kupitia uzaliwa wako leo.
Bwana Yesu, ninakupenda sana, na nina haja na wewe sana,
Bwana Yesu, ninakupenda sana, na nina haja na wewe sana.
Naomba usimame. Simama kila moja, chukua majina yako kama umeshaandaa. Naomba kuna karatasi nimeziweka pale za watu, gawia karatasi watu, kila mmoja andike majina yake na jina la baba yake na mama yake kwa haraka haraka.